E jamaa, inakuwaje? Mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni YouTube ya East Africa TV. Mimi hapa naitwa Shineda himself, nipo na Raka and here to give you update kuhusiana na msanii Alikiba. Na unajua Alikiba sasa hivi yuko nchini Kenya kwa ajili ya kufanya show yake. So alipofika kule Kenya akafanya interview na waandishi wa habari wa Kenya, na moja ya maswali yaliyoulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Bana, Alikiba amenyosha maelezo kwa mara ya kwanza kuhusiana na hawa watu. Tumemind si waandishi wa habari wa Bongo, Alikiba tupi hii nafasi sisi kumuuliza kuhusu Diamond na Harmonize, anaacha interview anaondoka. Raka, hii umetafsiri vipi sana kutoka kwa Alikiba?
Pengine kutokana na ugenini ili kujaza show ya kesho katika mji wa Naivasha na kujenga attention kwa watu kuweza kufuatilia. Ujue Harmonize, Diamond, Alikiba ni wasanii ambao wanazungumziwa sana nchini Kenya na ni wasanii ambao wanapata stream kubwa. Hata ukicheki katika views upande wa stream audio na video za wasanii wengi wa Bongo, asilimia 70 mpaka 60 za views na streams zinatoka nchini Kenya. Yaani wanafuatiliwa sana nchini Kenya kuliko jinsi ambavyo tunawafuatilia sisi. So kwa Alikiba kuweza kufungua kuhusiana na Diamond pamoja na Harmonize imekaa kibiashara zaidi, ila kibongo bongo akifungua kuhusiana na Diamond na Harmonize haiwezi kumpa ile impact ambayo itampa nchini Kenya. So akiendaga nchini Kenya akiulizwa chochote kuhusiana na Diamond anafunguka, akiulizwa kuhusiana na Harmonize anafunguka clear, ila Bongo anaweza kukimbia kwenye interview. Yeah.
So kama labda anafunguka Kenya kwa sababu Kenya kule kwa mashameji zake, maana platform waliotoa kwa Kenya ni kubwa, unavyojua ile story kwa kibongo bongo trend namba 1 sasa hivi.
Amna, kwa upande wangu naona kibiashara zaidi. Amefanya vile kibiashara kujenga attention kama hivyo mnafuatilia katika social media na watu kwenda kufuatilia zaidi na watu waje kwenye show siku ya kesho katika mji wa Naivasha. Ukizingatia pia Harmonize ana show yake Jumapili. Huwezi jua Harmonize kajipanga vipi na akifika airport.
Bana, kama hujapata nafasi ya kusikia hayo majibu aliyotoa Alikiba kuhusiana na alivyoulizwa kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond, hii hapa tunakusikilizisha kupitia YouTube ya East Africa TV, na kama utakuwa na comment yoyote iachie hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV.
Wewe ni mwana okay.
Na nitajibu la kwanza kwanza. Sio rafiki yangu wa karibu.
Tumeona akisukuma kazi zako.
Wala hata sio rafiki yangu. Mimi Harmonize nishakutana naye mara moja tu. Na sidhani kama nishawahi kuzungumza naye. Lakini vile vile nisingependa kumzungumzia kwa sababu hatuna mazoea, ila ni msanii mwenzangu. Msanii mwenzangu Mtanzania ambaye anawakilisha vizuri tu. Ni hivyo. Unfortunately, dini yangu hairuhusu. Sasa sijajua dini ya Diamond.
Diamond Muislamu.
Guys, thank you so much.